Tunaeneza saa hii. We kama unaabudu yako, abudu yako. Niko tu hapo Kokanga. Kuna mtu amesaidiwa sana sana na ODM na Raila Odinga. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Heshimu Kalonzo Musyoka, sio rika yako. Heshimu Kalonzo Musyoka, sio rika yako. Heshimu Jeremiah Kioni, ni pesa ya Uhuru Kenyatta ndio mlikuwa nakula wakati wa kampeni ya Azimio. Mlikuwa na pesa ngapi kwa hiyo Azimio yenu? Heshimu Jeremiah Kioni, heshimu Kalonzo Musyoka. Mtu ambaye anakula jasho ya Gen Z wanatuambia sasa ati Kalonzo hawezi toa Ruto. My friend, lamba Ruto ukijua 2023 unaenda kuosha kuku yake kule Sugoi. Who are you, Oparanya? 2027 anaenda huko kuosha kuku. Oparanya ni nani? Mtu ambaye tumemsaidia.
Tumemsaidia mjukuu.
Mtu ambaye tumemsaidia.
Hatoi hata pesa.
Tulia. Mtu ambaye tumemsaidia.
Mbaya sana.
Mtu ambaye anasema ni uongo, hana girlfriend, hana bibi, hana mtoto, hajui kama atakuwa.
Nako hapa. Hapa. Nako hapa huyo mtu.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Wale watapeli wa ODM wakule kwa Ruto wasituletea utapeli yao. Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Jubilee imekuwa kwa madaraka. Jubilee imeleta Linda Mama ambayo watu wa ODM na UDA wameondoa, wakaleta SHA ambayo ni biashara yao. Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Jubilee imeleta Linda Mama. Jubilee ilipata NHIF ambayo ililetwa na Mzee Jomo Kenyatta. Uhuru aliondoa ama kuondoa? Mkora na ODM wameondoa ama wameondoa? Sasa mtu anatuambia mambo ya mkora ya William Ruto hapa. My friend, saa hii kama uko na bibi, saa hii kama umejaliwa kupata mambo ya mjamzito ni ngumu sana, ni ngumu. Ni ngumu sana, ni ngumu sana mke wako kuenda kujifungua katika kwenye public hospital ama private. Hauna pesa. Then unaniambia chama cha wakora, chama cha ODM, chama cha UDA. Sijawahi register, sijawahi kuwa member ya ODM. Sijawahi. Na siwezi kuwa. Siwezi. Sijawahi na siwezi kuwa. Hadi nikufe, siwezi. Siwezi. Reason number one, Oparanya anamkejeli former deputy president Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo Musyoka amekataa kuongwa na Ruto. Yeye sasa ameongwa na Ruto, amesahau wale Waluhya. Swala ambalo nauliza Oparanya, kama yeye ni mwanaume, kama unaamini Ruto anafanya kazi, kwa nini Wetangula amehamisha ile airport ambayo ningekuwa nafaa kujengwa Kakamega akajenga kwa Bungoma? Nani ako na power? My friend, Mheshimiwa Governor, heshimu wa Kenya, heshimu Kalonzo, sio rika yako. Tafuta rika yako. Tafuta rika yako. Tafuta rika yako. Aida kuwe former ni governor. Learn to listen, ndugu yangu bwana. Mambo ambayo tunaweka kuweka bayana. Kuna watu kwa ODM, kuna watu kwa ODM, kuna watu. Mtu kama Gladys Wanga ninamheshimu, gavana wa Homa Bay. Lakini huwezi kuwa umenunua Kasmuel, sasa unatupigia PR, jinsi unapiga PR ya maendeleo yenye ufanyi Homa Bay. Unatuambia sasa hiyo PR, sasa vijana sasa wameingia ODM. ODM hakuna vijana, ODM ni chama ya matapeli.
Wakora!
Kama mnapenda vijana, nominate Gaucho. Kama ODM ni mzuri, nominate Gaucho. Gaucho hajawahi kuwa nominated. Gaucho amekataliwa na ODM. Then governor anatuambia kwamba chama cha ODM ni chama cha vijana. Jubilee ilileta Ndindi Nyoro kama kuna 32 years. Nitajie mtu wa ODM mbunge 32 years. Anitajie. Nitajie. Jubilee ilileta Kimani Ichung'wah kama kuna 35 years. Nitajie kijana wa 35 years old mbunge wa ODM.
Babu, only babu, only babu.
Nitajie. Nitajie.
Babu amekuja na jasho yake.
Nitajie.
Babu amekuja na jasho yake bwana.
Jubilee ambao huu mmoja ambao unapiga kelele.
Anapokufa.
Hii Jubilee ambayo mnapiga kelele. My friend, Jubilee ilichagua mtu kule Meru, kijana 24 years. Huyo ni Jubilee.
Hana hata pesa.
My friend, nitajie mtu 24 years ya ODM. Jubilee huyu mmoja alichagua seneta hapa Nairobi Capital City, hapa Johnson Sakaja ni kijana ama sio kijana? Jubilee ilichagua Ni kijana ama sio kijana? Mama yenu. Mwache kututapeli bwana. Nataka kusema hivi. Gladys Wanga tunamheshimu kama governor. Wacha mambo ya PR ya mtandao, fanyia Wakenya kazi wa Homa Bay. Ulituambia umefungua kampuni ya Mokwa. Ewa, hakuna hata kidogo kampuni inafanywa. Hakuna Homa Bay. My friend, ni PR ya mtandao. Hakuna maendeleo Nyanza through Homa Bay. Hakuna. Hakuna. Haya, mtu ambaye anasema ende ufanye, ajui kama anaenda kukula sapa. Yeye anasema ende ufanye.
Wanatembea kila pamoja kama mganga. Hawafanyi kazi. Hawafanyi kazi.
Ndugu zangu,
Anafuata Raila huko South Africa na Raila ni mzee amekomaa anaenda
mahali imefika, lazima tupige siasa ya vijana, lazima tupige siasa ya kujenga, lazima tupige siasa yenye inafaidi wananchi, sio siasa inafaidi viongozi wa bwenyenye. Ndugu yangu, mambo lazima tuseme wazi. Mimi kuna ambaye nataka kusema, wewe mtoto unalia na Odinga baba yako, Odinga anakujua. Afadhali mimi Uhuru Kenyatta ananijua. Kenya nataka kukuambia ukweli ya kwamba haya najua umpendi ukweli na mtu utamlazimizia kama dawa ya ukimwi.
Utamfanya nini?
Najua mpendi ukweli lakini nitalazimizia ukweli kama jinsi dawa ya ukimwi inalazimiziwa mgonjwa. My friend,
Watameza kweli kama dawa ya nini?
ni juzi
HIV and AIDS.
former musician the late
Otuoma yaki.
B Prince Julie alifariki.
Maliza tumanini.
Ule mama alikuwa anataka tu pesa kidogo ila atibiwe. Wakora wa ODM walikataa. Baada ya matanga wamesanya zaidi milioni 2 kupeleka kwa matanga. Umesikia? Hao ni makora wa ODM. Unasikia?
Huyo hayuko kwa ODM.
Siwezi changia matanga, nachangia mtu ambaye aliye hai. Hiyo ni tabia ya ODM.
Wacha kuweko bwana, mtoke hapo.
Nasema hivi, wakati mtu ako radhi kukuchangia maiti, lakini wakati uko hai hawezi kukuchangia.
Huyu ni mtu ako na akili anaongea bwana.
Masaa ni ya ukweli. Lazima mahali imefika wawache kututapeli. Na dawa ya Ochilo 2027 ni Peter Masara Francis. Huyo ndio dawa ya Ochilo yako. Hao watapeli waende watapeli watu huko kwa. Asanteni sana.
Sawa, asante sana.
Kenya ni songa songa.
Wacha tumalize alafu tuende. Ngoja somo.